Have so many unemployed pilots huku nje and secretariats wenye wanaweza fanya kazi hapo JKIA. Mimi kwanza nikiandikwa hapo kwanza kwa ports, mimi napiga kazi safi. Mimi naona by the way tukianza hivi, mimi naona the Adani project is one of the best. In fact, kama in my view, kama gava, by the way, juu hakuna mtu ameona hiyo policy. Hakuna mtu ameona hizo terms and conditions.
Kunazo.
Ah, zimekuwa rumors. Si nani alituambia there are no deals?
Nani?
It is not sealed.
Ati nani?
It is not sealed.
It is not yet sealed.
Anaitwa
Chill.
Chirchir akasema anybody who's sharing anything, na tukauliza chairman wa hiyo ni Ports Association, huyu mwenye alikuwa anasaidia watu kuandamana, akasema we have not seen the deal yet, they want to see the deal. So huwezi tuambie iko, huyo mwenye anasema iko iko wapi? Atoe evidence.
So meaning the workers at the airport wana protest kitu hawajaona.
Hapana, wana
Contract nini, deals ziko out. Ziko out.
hizo, hiyo ya 30 years no tax nini, hakuna, haziko out,
Ziko out. Mimi ndo nakushow.
Aziko
haziko.
Ziko out. Hii kitu ilipostiwa hata si
si Chirchir alisema
Nani alipost?
okay, nini? Adani si walikuwa wanasema kama tuko na argument yote ama unresolved disputes tunafai tuangalie koti. Walikuwa wanasema koti fulani yenye iko juu Singapore. Hii ni kitu yenye iko okay.
Koti iko Singapore ifanye nini?
Kuna nini? Kuna hata nini? Nilikuwa nime screenshot hizo vitu. Kuna nini? Kuna a certain association yenye iko Singapore yenye ni an international organization inasaidianga kusettle disputes between nini? Between international nini?
Countries.
Agencies, kitu kaa hiyo. So unajua Adani imeingia kama agency na hawakukuja directly, hawakuja kama Adani, walikuja kama UAE, walikuja kama UAE. So ukiangalia kwa hiyo contract ilikuwa okay, hii deal gava ili publish May, nadhani ilikuwa May, but ukitrace back Adani wamekuwa na links ya gava, okay, imekuwa na links ya kubuy hii airport, si kubuy, ni kulease, eh? Wamekuwa na deal ya kulease. Okay, gava imekuwa na deal ya kulease hiyo airport to Adani since March, na walikuja kuipublish ikuwe gazetted, as in wanaiweka sasa on open air, mtu yoyote mwenye anataka kusupport hii deal ajoin on May. Namaanisha kitu ilikuwa isha decided March, May walikuwa wanaipublish tu, unaona? So hivyo ndo walikacheza na Adani hawakuingia ka Adani.
Waliingia kama UAE, aha.
Actually hiyo stuff ya Adani imekuwa mzee alinini, alileak tu. Adani waliingia ka UAE, Abu Dhabi port, kitu kaa hiyo. Adani
Lakini sio ni one of their ports.
zenye wamemodernize.
But unaona si directly linked to Adani. Ni venye msee sasa alipiga nini ndio akajua kumbe iko linked na nini. Adani walipropose wanataka kubuy airport, right?
Kulease.
Kuchukua hiyo nini as per venye government ilikuwa na propose, but walikuwa wanaweka contract. Unajua before upatiwe hiyo chance lazima utoe nini, lazima utoe proposal.
Utoe. Na hiyo proposal yao na feel hiyo proposal yao kama ni like tuko na a right to reverse your proposal.
I mean, ndio watu wanapenda
Exactly.
Government inaweza angalia ione hii proposal it makes sense. You can decide to offer your another proposal. You get it? So ndo nasema we don't have a current deal on the table. Unanipata?
But sasa argument yetu ni okay, mi sina problem na leasing.
We have a contract.
Ka gava ina claim hawana pesa ya kuimprove nini, ya kuimprove JKIA.
JKIA.
Na hii story imedate from 2013. From 2013 nani Ruto akisema wanataka kutengeneza sijui Greenfield Terminal, wakaikanyagia.
Uhuru alituambia nimejigwara.
So 2022 ndo hii nani ame revive na anasema ni public private nini partnership, PPP anasema hivyo.
PPP.
Okay, mi sina shida na kulease. But sasa angalia hii contract ina nini, Adani wana propose nini? Ukiangalia Adani proposal yao ni on debt wakule sijui 8%, 18%. Alafu ukiangalia proposal yao bado on nini returns za
Hizi proposals zimekuwa gazetted wapi? Juu mimi Kenya nimekuwa nikiona ni hizi ziko rumored on TikTok na Instagram.
Twitter.
unaweza search tu, ukisearch tu Chrome nini Adani nini Adani inaitwa Adani Kenya Partnership Deal, utaona proposal ya Adani yenye imepropose to nini.
Oh.
Okay, unajua kuna government, okay, si kuna Kenya Airports Authority, hiyo si ndio ilikuwa in charge of JKIA. Kenya Airports Authority wanataka kupropose msee mwenye atakuja asaidie JKIA akuje, alafu akuje na proposal yake tuone inakuwa aje, si ndio?
Hiyo ni okay.
Haya, KAA huwa wanapata advice kwa agency fulani, nimesahau. Like hiyo agency inawasaidianga nini kuangalia ka contract ni appropriate. So Adani walikuja na hiyo proposal yao. So hiyo proposal yao ni contract.
Oh, so it is one. So Adani is one of the Zenye companies bidders, that is, bro.
Bidders. Nikawa na bid. Bado haijakuwa okay, haijakuwa contractualized.
Good.
Sijui kama imekuwa contractualized.
Ijeko contractualized.
So hii ni proposal ya Adani. Wanataka hivyo. Adani wamesema wanataka, okay, tuseme majority of the share. Like hao ndio kuwa na control fully. So unaona kitu kama hiyo. Sasa ndio maana unaona workers wana protest.
Workers wako wana protest kwa sababu wanajua watafutwa kazi.
Wanasika kuprotest juu wanajua Adani kama ndio watakuwa in control, Adani watakuja na proposal zao, waseme, "Hey, tupunguze prices zenyu, mmekuwa mkikula do mingi."
Watataka.
Juu Adani iko hapa for business.
Na mimi na feel kama Kenya inataka kulease hiyo kitu, tunafaa si ndo tunatoa, kama tunataka a quality investor, si ndo tunafaa tutoe proposal. Mtu mwenye atamatch hizo proposal ndio again.
That's the idea. That's the idea.
Sasa the problem ni inafika point the local person mwenye ako huku chini ako tu against the leasing. Yeye yuko against the form of leasing. Yako tu against leasing. Yeye ana feel leasing ni kitu mbaya, tunauza hii airport kwa nini? Unaona? Like hatujapata, I hate saying civic education because mimi si believe kitu kama hiyo. Hatujapata kitu kama a good explanation. Juu wale watu hata wanataka kuandamana, wale JKIA staff wanaandamana because they're just selfish. Ama unapata they're not even okay, quote, quote and quote, unapata hata they're not qualified kwa pale waliongana kupata hiyo position. So anaogopa huyu msee akikuja aseme tunataka kureapply, nitakosa vile nita reapply juu I'm not even qualified to be working here at the time. Unanipata? So we need a person who, ama we need a system yenye hizi policies zinaweza kuwa taken. Juu that's a very good idea. Kama gava inaona hatuna profits, mbona tukae na hii JKIA tusaidie?
Nimekuwa naangalia blog fulani juzi regarding the same. Na okay, kitu yenye ilikuwa inanibo kidogo ni zile agencies zinafaa zikuwe zinasaidia gava kuangalia hii stuff na hii stuff. Most of them walikuwa like, hatutaki kuonekana ni kaa tuna sabotage hii stuff. So wana take their back seats. Wanakaa tu wanangoja. Like sijui ni uoga, sijui ni nini.
Ama wana assess the ideas za
They are not making their inputs.
Ni uoga, ni mtu anaogopa naweza kuja niseme na support hii kitu, raia nikatae. Ama naweza kuja niseme nakataa, prezo anifinye. Unaona?
But kweli wako tied to governments, wanaweza sema tu chochote.
Yeah, but Adani
But sasa that's the problem.
No, hata kama uko independent aje, there must be consequences at some point.
deal inaweza kuwa favorable kama gava itakuwa ready kukaa chini na Adani na waseme, "Can we revisit hizi nini?"
Hizi
Hatuwezi enda na what
Unless
policies za mtu.
the as I'm saying, hiyo businessman atatu dry our bones dry.
kukuwe na another bidder, that is.
Mimi ningekuwa kwa position kama ya nani, ya mtu mwenye anafanya hizo deals, tunge propose vitu kama, for example, tunakuja tunaambia Adani, what you want is a modernized airport. Hiyo ndio our first, what our wants. Wants ni hiyo. We want 70% of our labor ikuwe Kenyan. We want, for example, you guys to pay taxes. Sema hata kama tuwaambia we want 30% tax. 30% tax ni mob.
Juu inasaidia hapo.
Instead of sisi kutoanga do, Adani kitupatia 30% to our economy, that's good. I feel hiyo ni a good deal. Other than wase tu kukuja kutupatia proposals, alafu prezo tu, wacha tuseme unreasonably anasema tu.
Ate
So kwa hii
Una get? Tuna lack professionalism in short.
proposal ya saa hii nimesikia Mateni akisema wanataka cooperate tax free.
Okay, hiyo sijaona.
Hakuna tax free.
Ai.
Hiyo sijaona.
Hiyo ni hizo vitu zinaenea Instagram.
Hiyo sija.
Instagram na any social media, wewe tu jua government ina face a lot of oppositions. Kuna mtu tu anaangalia story ya Adani, hata unaweza pata hii kitu ni deal poa for Kenya. Tuna assume as long as the intentions are right. Unaweza pata hii, hata tunaweza pata tunajua this can be a good deal for Kenyans. But sasa because there is someone who wants a position in the government na anatake kama opportunity ku attack the government. So anaenda anatengeneza tu vitu zake, anapost, anasema this is where we need to reject, kama finance bill tu. To reject kwa sababu hatukuwa na know how. Oh, watu wengi wa reject kwa sababu hawakuwa na know how.
Yeah. A lot of misinformation.
Tuko na a lot of misinformation. Kwanza TikTok, oh my God. And the fact that TikTok mtu anaweza post na hata tusijue alipost lini.
Yeah, so mliona aje dialogue ya nani Chirchir?
Chirchir,
Anasema
That guy ni
Chirchir,
Chirchir, aha.
clueless.
Chirchir na feel hana, he's not okay. Anaweza kuwa anajua kucheza na internet kuiba kura, lakini hapa pengine mazee yako vibaya.
Ana skill ya nini?
Hana kazi.
Hana skill ya communication, hana skill ya leader, ako vibaya. Huwezi, hatuwezi kukuuliza what is the Adani deal to be, you don't know. Yeah, the CS bana, acha ujinga. Yaani wako clueless.
This guy,
Unajua inafanya hiyo ndio, by the way, hiyo ndio ina create room ya hizi rumors kukua mob.
Ina create rumors kwa
Ye ni CS wa?
Si transport and nini?
Oh.
infrastructure.
Infrastructure.
So si anafaa kuwa at the forefront.
Si ndio sasa the funny thing ni ati anasema juu.
Sasa si ni yeye anafuata kwa, yeye ndo anafuata kwa in these meetings na ndani.
Eh.
Na ndani ya ndani. Yeye ndo anafaa kuwa anakuja anatuambia, so this is what was proposed, this is what we are focused on.
Na hiyo tena ina lie back to Prezo kuchagua incompetent people. Ita cost gava yake to a much greater deal.
Tuko na
Juu kama hao ndio wasi wana sit at the table na mzungu always anakuanga like 10 steps ahead.
ashafikiria.
Ashafikiria, alafu anakuletea hiyo contract, anataka uargue. Na you have no deal.
Na maybe saizi unapata maybe
Hata uko ready kusoma. Sinaonanga parliament ati msee hata hajasoma kitu yote, ana pass.
Mimi nakwambia sikia finance bill, wachana tena. So finance bill, I was very disappointed with the opposition. Sababu watu kama kina Ichung'wah walikuwa wanasimama wanatoa points. Opposition anasimama anatupatia rumors. Vitu zenye sisi tunaongea kama raia. Stories za mikate. Kwanza Junet alikuwa anasema mkate.
That's unfair. That's unfair, man.
That's stupid. Na alafu unakuja kutuambia I'm with you. Babu Owino alitoa point gani ya maana?
Peter Salasya.
Peter Sale ati nitakimbia na hiyo finance bill. Tuko na actors. Hatuna leaders. By the way, leo ni kitu tunafaa to stand out.
Ndio machai.
Tuko na actors na ina narrow down to unprofessionalism mpaka huku chini. Ama uncompetent ama incompetent people. Juu ndio ifike mahali Churchill anatuambia I'm clueless in national TV. Clearly Kenya alikuwa anatuspikia ni I don't know, I don't care and I don't want to know. Juu unaulizwa what is this nini?
Arrogance, that is arrogance.
Anasema I don't have the numbers. You don't have the nilikuwa nasimama nikikaa.
Eh, ni kama hata hakujiandaa.
Na hiyo ndio kitu same ilifanyika na funding JKUAT.
University.
Eh?
JKUAT.
Ule PS anaulizwa, anaitwa nani, nimesahau jina yake.
Ule madam.
Yule madam. Anaulizwa the numbers hadi courageous student alimwambia, "You knew we'll ask you about the numbers. Mbona ukose the numbers? Mbona ukose numbers?"
Hiyo ni kitu mini, hiyo ni kitu we expect you to know. Na kitu kingine nachukia ni wewe ni senator, unaenda kwa public forum, una address vitu kwa public forum. Tulikuchagua kazi gani? Si kuna senate. So address huko, huko umenyamaza. Unakuja kutuambia sisi huko kwa kiwanja, tutakupiga makofi next time.
Oh, nani anaitwa aje?
Onyonka, sijui something
Onyonka.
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 Huyo jamaa by the na find very illiterate na find an opportunist.
Au yule alikuwa anatafuta kura. Ule ni kura. Ule alikuwa anatafuta kura.
Ati they know, they know. Acha bana. Acha, acha stop. Hiyo buzi hapana.
Ule alikuwa anatafuta kura.
Hii si 1998.
Eh, alikuwa amecarry hiyo crowd.
Hey.
Na I mean, politicians hawatai kuona sasa.
Hey.
Anajua tu kumanipulate emotion. Akijua hii ita spike your emotion, anatumia hiyo.
Itam benefit.
Na utamfollow akikulead towards the grave yake.
Na hiyo ndio kitu yenye, sorry to say, hiyo ndio kenye Ruto alibeba nayo watu last time. Alijua tuko na emotion, so alikuwa anakuja kama hapo Nyeri anasema, hao watu wanajua election inaendelea, alafu wanaongeza unga. Hao ni watu wanataka waendelee kweli? Hadi alilala hapa.
Talking about politics, umeona hiyo stuff ya Kithure Kindiki na Gachagua?
Ah, hiyo
Hii story ya MPs, I mean the
Kingpin, mambo na
kupigania Mlima.
kingpin wa Mrima.
Kingpin.
Eh.
Si kuna some
Nimeona
Nimeiona.
MPs na elders wamesema sahii wana propose Kithure sasa ndiye atakuwa their kingpin.
Kingpin.
I mean, hai.
Eh,
Kingpin hachaguliwi hivyo jamani.
Yai.
Hawachaguliwangi hivyo rahisi.
Jamani, Kingpin mwenyewe wa Mount Kenya bado ni huru.
Okay, Gachagua ni kama atolewa out of the picture pole pole.
yeah.
Atatolewa kwa sababu he's not literate. Wewe unasikia speech yake kama ile siku alikuwa kwa gari juu juzi tu. Wewe unasikia kama kuna kitu maana anasema kweli.
Hakuna. Ule hakuna.
Mm.
Ule jamaa hana facts, hana numbers, hajui kuongea, hana communications, yani
Hana ile leadership.
Hao ni wale the ancient chiefs na the ancient leaders.
tuko vibaya. Na hata hatuangalii vile unaongea because you have people who think they're intelligent but they're not.
Anatumia old ways.
Kama Kasmuel. Unaweza fikiria ni intelligent but he's not.
Endelea, nitawachapia story fulani.
Unaweza endelea tu, unaweza think ni intelligent but he's not intelligent.
Kwa hiyo story ya Kasmuel, mnajua gava ina plan kujenga building iko ya bloggers. Si kama mmekuwa mkifuatilia history ya Aoko.
Oko.
Aoko.
Aoko si amekuwa Aoko anatafutwa na DCI. So after kutafutwa na DCI aliamua juzi ana publish stories za, okay, alikuwa ana publish zile pictures za ule dem aliuawa na governor wa Obado.
Oh, bado.
Yeah.
Sharon, Sharon, Sharon.
Sharon.
Sharon, unakumbukanga hiyo jina, huyu dem alikuwa wapi?
Alikuwa na
Anyway, tuendelee na story.
ushaikuwa na Sharon nini?
But then, kila siku tunatoa bado anasemanga Sharon. I don't know why.
Yeah, so Aoko alikuwa ana publish hizo pictures like cold blood. Ulikuwa unaiangalia, mnaangalia tu picha ya huyo madam venye alimalizwa akiwa uchi. Si mbona aliamua kupublish, but nadhani ni juu DCI walikuwa wanamnini, wanajaribu kumtafuta, so walikuwa wanajaribu kutumia hiyo ka strategy ya kupost. Yeah, on the same Aoko alihappen kunini, alihappen kufichua that government inajenga buildings Zenye wataemploy bloggers. Na one of the bloggers wenye washabaiwa ni nani? Kasavo. Kasavo.
Na Morara Kebaso.
Like wakuwe wakipush
Hata yeye anaenda kwa
Hata pia hiyo
agenda za serikali.
Definitely. Definitely. Washabaiwa. So si gava imebuy, imejua okay, tuko na an online war, eh? Tunahitaji bloggers.
Yeah.
So hao wanawaleta on board. Sasa hao ndio watakuwa wanafanyia hiyo kazi.
you can never win against the government.
Watakuwa wanapiganga hiyo shughuli. They're clever, they're clever. The political class ni clever na iko clever kwa sababu tuko na Kenya tumefika point tunaleadiwa na emotions. Ndio maana nilikuwa naambia huyu jamaa before mfike. We need to actually see and see through them. By that namaanisha akiongea usibambike tu na English. Jaribu kuangalia Kenya
Yeah.
Exactly.
anaongea, is it literally making sense?
Hey.
Ni kitu naweza i practice, ni kitu tukiweka into paper ama into practicality inaweza leta any fruits.
Exactly. Exactly.
Huwezi kuja kuniambia Ruto must go katikati ya semester,
Ati ya tamu.
katikati ya term.
Hauna reason.
Fukuza, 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 fukuze wote. Tuanze upya, acha bwana. Alafu mwingine hapa anatuambia kuna mjamaa fulani tuambia the people we can scrap the constitution. Najaribu kumuuliza which people, lakini ni vile tu siko kwa ile media, but angeuliza which people angetuambia the people.
Eh.
Sasa
Lakini aliulizwa akajibu hivyo tu.
nashangaa the people ni akina nani? Hao people wanakuanga nani? Jo, people tunahitaji basi.
Hapo watakuconsider tu a madman.
Hao si wanataka tu kuturudisha tu ile place yenye tulianza.
Consider tu a madman.
Juu na ndio nilikuwa nasema same time ya Ruto, nilikuwa naambia before come same time ya Ruto. As much as we are against him, tusikue too against him to lose the ideas. Juu na feel akona good ideas, ni vile labda hana good intentions ama hana watu wenye wanajua kuimplement. He's a very good, akona anaweza kuwa amezungukwa na watu wabaya ambao hawampatii the chance to actually work.
Ama amezungukwa na watu wabaya.
But this person, anything anasema, angalia through the idea, not the intention. Unajua anaweza kosa the intention, but the idea, hizo ideas, with hizo ni ideas tunafaa tukuwe tunaangalia vile zitakuwa implemented.
Anaweza kosa the intention but zina make sense.
Juu tuko na akona very good ideas. He's very smart. But we are sad that akona so much opposition, so tutaweza kuona hizo vitu ziki happen. But akona good idea. Me personally, yeye ndio amekuwa president ametaka kututoa from slavery za vitu kama IMF na vitu kama hizo.
I can't agree more. Mimi na feel Ruto pia ako na, Ruto ni intelligent.
Juu
The ideas zenye ana lay out zina make sense for
mimi na feel hivi, nilikuwa nasema tukitoa government hizi permanent and pensionable, unajua kitu kwanza utapata ni services. Juu mtu quality services.
Quality, quality, quality.
Juu mtu ako na permanent amepatiwa, you are employed until you die. Ule ni msi hata ukimwambia uko mgonjwa anakuambia aje.
Kufa, kufa.
Aje bana. Daktari permanent and pensionable ni ya nini man? Na tunasema kuna si kwa contract. Hii game iko open.
Yeah, everybody get a chance.
Fanya 10 years yako to apply.
Part of the reason nini employees wa nini wana strike juu Adani wakikam na hiyo contract yao wanasema we will be working on a contractual nini.
Wajige
Na wataki hivyo.
Juu hiyo ndio kitu ina happen like in most countries, western countries.
Ni contract.
Una feel, yani una feel hauko hapa ati you are promised kukua hapa.
milele.
You should
Yeah.
So services zitakuwa top notch.
work for it.
Juu kama uperform tunataka kwambia tu buda enda home.
Una
Watu wangapi saa hii wako kazi na hata huko kazi? Like uko employed but the number of times unaendanga hiyo job ni almost to zero.
Na ndio maana public services zetu zina diminish.
Services ziko low.
Kenyatta ati madaktari unapata ni maybe over 500, lakini hakuna mmoja hata mwenye ana report. Lakini wanalipwa.
Wanalipo. Kwa payroll wana report.
Wana report kwa payroll.
Yeah.
Lakini kwa real sense, wacha Kenyatta sahi at least hata Kenyatta naonanga supervision iko high.
Hawako.
County hizi level 4, level 5. Hey, daktari aliingia saa 7 ameenda saa 8. Unashangaa aliona nani hiyo bwana? Na manzi yako kwa payroll. Una get? So ikikuwa private,
Ama wana operate kama lecturers wanasikia kwa hapa very
tukiprivatize, most of these doctors are on their own private hospitals. They are always there.
Professionalism.
So tukiprivatize, kitu cha kwanza utapata quality services sisi kama maraia. Sisi kama raia, kama najua huyu daktari analipwa na contract, huyu daktari hataleta mchezo. Kama najua boss anaweza kuwa around anytime, hata kuongelesha vibaya. Lakini because tumekuwa so lenient, hata si hapo peke yake, hata Kenya Power, hata Kenya Power ikikuwa privatized, hautakuwa na blackouts. Lakini kwa sababu wanajua hakuna mahali unaweza enda, kama si sisi ni sisi.
Na wewe ina make sense.
Kama si sisi ni sisi, hiyo ni kitu ya upuzi by the way. Juu unapata we don't have quality services to us hapa chini. Ati tunaweza kuwa na blackout 4 hours ama more than hata half a day. Na hakuna
Hiyo imekosa
Ah,
mtu amevutwa kazi.
progress. Hiyo imekosa progress.
Ai, kazi zimesimama.
yeah, that's bad.
Na kuna mtu tu bado atarudi job kesho. Ah, kuna. Hiyo. Hebu waifanye private ama walete competition. Zikuwe Kenya Power.
But the competition inafaa, but
Competition hapo ikuwe.
Kukuwe na Kenya Power na Kenya Power ingine. Ai, buda, mtu client atakuwa anakuja kwako unambembeleza. Sasa hii utakuja umwambie nataka mita, anakwambia utangoja 2 years ama ulete kitu. Sasa
Ya venye Saf tu wameanza kuface nini?
In competition ya Starlink.
Wameanza kuface competition from Starlink.
na hiyo Starlink haijaingia lakini.
So
Yeah,
imeingia, unaweza import. Ah, unaweza nunua hiyo router yao na connectors.
kuna wasa wanaitumia.
Oh.
it's function.
Unaweza ibuy. It's available by the way.